Cheo. Chuo cha taasisi ya Sitti Bin Saad kinachotarajiwa kujengwa visiwani Zanzibar kimeingia makubaliano na kubadilishana wanafunzi wa sanaa na mataifa ya nje ya kampuni ya Uingereza ya Pennyroyal. Hayo yamezungumzwa na mwakilishi wa taasisi ya Sitti Bin Saad Nasra Mohamed Bilal wakati wa kukabidhi zawadi ya mlango wa nishani na nishani ya wanachama kwa mkurugenzi wa Pennyroyal Brian Thompson. Lukia Mputila kutoka kisiwani Zanzibar ana taarifa zaidi.
Kadi ya wanachama kwa mkurugenzi wa Pennyroyal Brian Thompson ni kutoa shukrani ya mchango wake kwa kutoa kiwango kikubwa cha pesa kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha taasisi ya Sitti Bin Saad, ambapo pia wasanii wa hapa nchini watakuza ujuzi kwa kupata uzoefu wa kimataifa.
Ili kuwafanya vijana wetu waone sanaa ya nje, lakini pia wapende kuendeleza na kukuza sanaa zetu kwa aina zote: kuchora, kuimba, kupiga ngoma, kuchonga na kadhalika.
Mkurugenzi wa Pennyroyal Brian Thompson amesema ataendelea kuunga mkono serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kujenga chuo kingine cha muziki wa Bi Kidude eneo la mkoa wa Kaskazini Unguja.
Support providing construction materials, design, equipment, technical advice for the project, and thereafter, to ensure the state sustainability, we will put the teachers in and assist with the equipment and the running of it.
Thompson ameahidi kuchangia shilingi milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha muziki wa Bi Kidude. Lukia Mputila, TBC Zanzibar.
Asante sana, asante sana Lukia kutoka huko kisiwani Zanzibar. Sasa mtazamaji wa TBC1, ngoma ya Kibati ni maarufu sana visiwani Zanzibar, ambayo kwa kawaida huchezwa katika tafrija mbalimbali, na ifuatayo ni hafla sehemu ya ngoma ya Kibati ambayo ilipigwa leo hii katika hafla hiyo ambayo Rukia ameanza kuieleza hapo awali. Na ngoma hii kidogo ikishachezwa namueleza Flora hapa siku moja inabidi nije na msuli nije kuicheza hapa studio siku moja. Hebu tazama kwanza mtazamaji wa TBC1 Kibati hiyo kisiwani Zanzibar. Yani kama nisimame ni Flora. Niruhusu nisimame nikuoneshe hapa.
Nataka ukija na msuli siku ndo tuoneshe.
Nao msuli huwezi kujua.
Ah, tuoneshe. Kama kweli unao.
Ya, katika habari za kimataifa kwa haraka haraka, katika Mamelodi Sundowns wamewasili leo nyumbani, wamepewa kama maheshima makubwa sana na serikali ya Afrika Kusini imewapa zawadi kila mchezaji dola 1450 kama milioni 3 za Tanzania. Waziri wa michezo amewapa hiyo. Leo kuna mechi ya Manchester City na Manchester United, kombe la ligi. Kumbuka Mourinho aligongwa katikati ya wiki, sio, na alipigwa na Guardiola wakati wa ligi kuu ya England. Leo tena sijui itatokeaje. Lakini wakati huo Guardiola anasema kwamba hawezi kumuingiza Kolo Toure katika mechi hilo kwa sababu bado wakala wake hajamtaka radhi.
Kipigo cha 4-0.
Kwa hiyo bado jamaa anang'ang'ania kutaka radhi vile vile. Lakini kuna mechi nyingine ya Chelsea na West Ham. Kombe la ligi.
Tusubiri.
Lakini Kibati unakiweza.
Asante Evans kwa habari hizo. Uje na msuli kesho.
Nitakuja nao. Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, tamati ya habari hizo za michezo na Evans Mha.